Wanaharakati hivi sasa barani Afrika wanawania kwelikweli nafasi za urais, lakini mmoja ya mwanaharakati ni kutokea kule nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Boniface Mwangi, ambaye na yeye amethibitika kabisa kwamba anautaka urais nchini Kenya. Sasa mwanaharakati wa haki za kibinadamu nchini Kenya Boniface Mwangi, ambaye amejipatia umaarufu kutokana na kushiriki kwa kiasi kikubwa maandamano ya kupinga serikali, ametangaza Jumatano kwamba atagombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2027. Uamuzi wake utaonyesha iwapo uungwaji mkono mkubwa wa maandamano hasa kutoka kwa vijana wa Kenya kipindi cha miaka miwili iliyopita unaweza kutafsiri kuwa nguvu ya kisiasa kupitia kura. Mwangi aliwahi kugombea ubunge mwaka 2017 kwa ajenda ya kupinga ufisadi, lakini hakufanikiwa. Kwa miaka mingi amejijengea sifa ya kuwa msemaji jasiri dhidi ya ukiukwaji wa haki za kibinadamu ndani na nje ya Kenya. Uongozi wetu umetufelisha kwa njia nyingi. Unalipa kodi ukitarajia huduma, kinyume chake unalazimika kutoa rushwa ili kupata huduma hizo hizo, alisema wakati wa uzinduzi wa azma yake ya kugombea urais. Kwa hivyo tunaposimama hapa ni lazima turudishe nchi mikononi mwetu. Mnamo Mei mwaka huu, Mwangi alifukuzwa nchini Tanzania baada ya kusafiri huko kushuhudia kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani Tundu Lissu. Aidha, mnamo Julai mahakama ya Kenya ilimfungulia mashtaka ya kumiliki mabomu ya machozi na risasi moja iliyopatikana nyumbani kwake. Alikana mashtaka hayo akisema mamlaka hayana ushahidi na akaitaja kesi hiyo kama aibu kubwa. Ebana, sasa hivi wanaharakati na wao wameamua wasikae nyuma, wasiwaachie wanasiasa peke yao kuweza kuchukua nafasi za kuwania urais, kwa sababu wanaona hata wao wanayo nafasi ya kufanya hivyo, kwa sababu wanataka mabadiliko yaweze kutokea kwenye jamii. Wanasema hivi, ukitaka mabadiliko yaweze kutokea kwenye jamii, wewe ndiyo ambayo unatakiwa kwenda kuyabadilisha, usitegemee mtu kutoka sehemu nyingine yakaweza kuyabadilisha. Kwa hiyo ameamua kuchukua nafasi hiyo Boniface na kutaka kuwania kiti cha urais. Swali ni je, ataweza kushinda ama itakuwa ni yale yale ambayo yalitokea kwenye 2017 wakati anawania ubunge?